Jadili masuala mbalimbali kuhusiana na migogoro ya ardhi, lakini pamoja na vyombo vinavyohusika kutatua migogoro hiyo. Mimi ninaitwa Johnson Yesaya Mgelwa ambaye ni mwanasheria kutoka taasisi ya sheria inayoitwa Jungu la Sheria Tanzania. Taasisi yetu ni taasisi inayohusika na masuala ya kisheria na ofisi zetu zinapatikana Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na unaweza ukatupata kupitia namba. Nitakutajia namba kama una karatasi yako pembeni au kama una simu yako pembeni. Unaweza ukaandika, alafu unaweza kutupigia ukiwa na swala lolote la kisheria linalokutatiza. Namba yetu ya kwanza ni 0628 72 99 34. Narudia tena kama hukunisikia vizuri, sasa uandike kwa umakini. Namba yetu ni 0628 72 99 34. Sasa ukitupigia kwenye namba hii moja kwa moja utakuwa umepiga namba ya ofisi ya Jungu la Sheria Tanzania na itapokelewa na utasikilizwa shida yako na utahudumiwa kadri itakavyokuwa ikiwezekana. Sasa leo katika mada yetu tulionayo siku hii ya leo tutazungumzia migogoro ya ardhi, lakini pamoja na vyombo vya kisheria ambavyo vipo kwa ajili ya kushughulikia migogoro hiyo au kwa ajili ya kutatua migogoro hiyo ya ardhi. Mada yetu tutazungumzia migogoro ya ardhi, lakini pamoja na vyombo vya kisheria ambavyo vipo au vimeanzishwa maalum kwa ajili ya kushughulikia au kutatua hiyo migogoro ya ardhi. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, tuanze kwanza kwa kufahamu labda migogoro ya ardhi ni kitu gani. Hapo tutapata maana ya ujumla kwamba migogoro ya ardhi ni nini. Nitaeleza maana ya migogoro ya ardhi, lakini pia nitaeleza na sababu kuu zinazopelekea migogoro ya ardhi. Katika kuelezea hayo nitatoa mifano ya moja kwa moja ambayo inaashiria migogoro ya ardhi. Lakini nitafafanua madhara ya migogoro ya ardhi kwa jamii, lakini pia madhara ya migogoro hiyo kiuchumi, lakini na madhara ya migogoro hiyo ya kiujumla katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini nikishamaliza sehemu hiyo ya utangulizi, nitafafanua au nitaeleza kwa mtiririko mpangilio wa vyombo vya kisheria ambavyo vimepewa mamlaka halali ya kisheria kutatua au kushughulikia migogoro ya ardhi katika maeneo ambayo sisi Watanzania tunaishi. Na katika kufanya hivyo, katika kueleza au kufafanua vyombo hivyo, nitaeleza majukumu ya kila chombo kimoja kimoja katika vyombo hivyo vinavyoshughulikia matatizo ya ardhi. Kwa hiyo nitaeleza majukumu ya chombo kimoja baada ya kingine. Nikimaliza hapo nitafafanua pia utaratibu wa kisheria ambao unatumika katika kusuluhisha migogoro ya ardhi Kuanzia hatua za awali hadi uamuzi wa mwisho unapotokea na changamoto zinazokabili vyombo hivyo katika utekelezaji wa majukumu yake au majukumu yao. Lakini mwisho kabisa nitatoa ushauri na mapendekezo kwa wananchi kuhusu hatua za kuchukua wanapokutana na migogoro ya ardhi, ikiwemo kutafuta ushauri wa kisheria mapema kabla hawajafikia hatua ya migogoro au kupelekana katika mahakama. Lakini pia katika kutoa ushauri na mapendekezo nitaongelea umuhimu wa kuwa na hati miliki za ardhi na nyaraka halali zingine za ardhi ambazo zinaonyesha umiliki wa ardhi ili kuepuka migogoro. Unajua, mtu anapokuwa na nyaraka inayoonyesha yeye ndiye mmiliki wa ardhi, taarifa zake zinakuwa zipo Wizara ya Ardhi na anakuwa akitambulika moja kwa moja kuwa yeye ndiye mmiliki wa ardhi. Hivyo hata kuingiliwa au kunyang'anywa ardhi yake inakuwa ni jambo zito. Lakini sehemu ya mwisho katika ushauri na mapendekezo nitamalizia kwa kutoa mapendekezo ya kuboresha mifumo ya utatuzi wa migogoro ya ardhi nchini ili kuwa na ufanisi zaidi. Sasa hayo ni yaliyomo, kwamba ni mtiririko wa mambo nitakayo yazungumzia katika kipindi chetu hiki cha leo cha mwanasheria wetu hapa Green FM. Na moja kwa moja sasa tuanze kwa kufahamu migogoro ya ardhi ni kitu gani, maana ya ujumla ambayo itakusaidia wewe kufahamu kwamba migogoro ya ardhi ni nini. Sasa migogoro ya ardhi, huu ni mvutano au tofauti za kisheria zinazotokea kati ya watu binafsi, makundi au taasisi kuhusu umiliki wa ardhi fulani au matumizi ya ardhi fulani au mipaka au haki katika ardhi fulani. Nitarudia tena hapo. Tunaposema migogoro ya ardhi tunakuwa tunamaanisha ni mvutano au tofauti za kisheria zinazotokea kati ya watu binafsi, makundi au taasisi kuhusu umiliki, matumizi, mipaka au haki katika ardhi. Sasa hii migogoro inaweza kujitokeza kwa namna mbalimbali, kwa namna nyingi sana. Ikiwa ni pamoja na ugomvi juu ya nani anamiliki kipande fulani cha ardhi, jinsi ardhi fulani inavyopaswa kutumika au mipaka halisi kati ya ardhi mbili au zaidi ambazo zinagombaniwa. Sasa kwa ujumla migogoro ya ardhi inaweza kugawanywa katika makundi makundi. Nitaeleza makundi kadhaa. Makundi kadhaa ambayo yanaashiria migogoro ya ardhi. Na makundi hayo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuna migogoro ya ardhi ambayo inaibuka kutokana na umiliki. Hii inajumuisha migogoro inayotokana na madai yanayokinzana kuhusu nani anastahili kumiliki kipande fulani cha ardhi. Migogoro ya umiliki inaweza kusababishwa na masuala kama vile urithi, ununuzi wa ardhi bila kufuata taratibu za kisheria, au hati miliki zinazotolewa kwa watu zaidi ya mmoja kwa kipande kimoja cha ardhi. Kwa hiyo hiyo ndio migogoro ambayo inazaliwa kutokana na umiliki. Kwamba inakuwa haifahamiki bayana ni nani anamiliki kipande fulani cha ardhi kutokana na hizo sababu kama vile ardhi moja kuwa na hati mbili, Au mtu ananunua ardhi bila kufuata utaratibu zilizowekwa kisheria. Kwa hiyo wanajikuta watu wawili wote wanagombania sehemu moja na kila mmoja akidai kwamba eneo husika ambalo linagombaniwa ni lake. Kwa hiyo huo ni aina moja ya migogoro ya ardhi ambayo ipo katika umiliki, kwamba mgongano au mkinzano mkubwa unakuwa upo katika umiliki. Swali linakuwa je, ni nani anayemiliki ardhi fulani? Lakini pia katika kundi lingine, tukiachana na hiyo migogoro ya ardhi inayotokana na umiliki, tuna migogoro ya ardhi inayotokana na mipaka. Nikisema mipaka najua nafahamika ni ukomo wa ardhi moja kwenda katika ardhi nyingine. Hiyo ndio mipaka, kwamba eneo linaishia wapi. Sasa hii migogoro inayotokana na mipaka ni migogoro inayohusu mahali ambapo mipaka ya ardhi inapaswa kupita kati ya ardhi moja na ardhi nyingine. Sasa migogoro hii inaweza kutokea kutokana na ukosefu wa alama za mipaka au tafsiri tofauti za mipaka katika hati miliki. Watu wawili wanaweza kuwa wanamiliki maeneo ambayo yanakaribiana, lakini kutokana na ukosefu wa alama zinazoonyesha mipaka yao, ambazo hizi alama mara nyingi tunaziita ni beacons. Sasa ukosefu wa hizi alama unaweza ukapelekea migogoro, kwa sababu mmiliki mmoja anaweza akaingia katika mipaka ya ardhi ya mmiliki mwingine na ikapelekea migogoro. Lakini pia migogoro hii ya mipaka inaweza ikatokana na tafsiri tofauti za mipaka katika hati miliki. Tunafahamu kwamba binadamu sisi mara nyingine tunafanya makosa. Sasa hata katika hizi ofisi za umma kama Wizara ya Ardhi, kuna nyakati wanaweza wakakosea wakatoa hati ambayo ina vipimo ambavyo vimeingia katika vipimo vya ardhi nyingine. Yaani utakuta vile vipimo vya ardhi vilivyowekwa katika hati fulani vimeingilia vipimo ambavyo vimewekwa katika hati nyingine, na kukuta maeneo hayo mawili ambayo yamepakana yanaingiliana. Hivyo sasa wamiliki wa maeneo haya kama hawata elekezwa vizuri au kama hati zao hazitashughulikiwa vizuri na mamlaka husika, watu hawa wanaweza wakajikuta wanaingia katika migogoro. Sasa hilo ni kundi la pili ambalo tumesema ni migogoro ya ardhi inayotokana na mipaka. Kwanza tulianza na migogoro ya ardhi inayotokana na umiliki, tukaja na migogoro ya ardhi inayotokana na mipaka, lakini pia tumekuja katika migogoro ya ardhi inayotokana na matumizi ya ardhi. Sasa migogoro hii ya aina hii inatokea pale ambapo kuna tofauti ya maoni au maelekezo kuhusu jinsi ardhi inavyopaswa kutumika. Hii inaweza kujumuisha migogoro kati ya wawekezaji na wananchi wa kawaida, au kati ya watumiaji wa ardhi wa kilimo na wale wanaotaka kuitumia kwa shughuli kama vile ujenzi au ufugaji na masuala mengine. Kwa hiyo hii ni migogoro ambayo inatokana kutokana na kutokuwa na mpango wa kuhusu matumizi ya ardhi katika eneo husika. Hivyo watu wanajikuta kwamba watu katika eneo moja hawajui ardhi fulani itumiwe katika matumizi yapi, kwenye ujenzi wa makazi, kwenye ujenzi wa viwanda, au ni maeneo ya wazi, au ni maeneo kwa ajili ya ufugaji, au ni maeneo kwa ajili ya kilimo. Sasa kunapokuwa na mkanganyiko huu, kunaweza kukapelekea migogoro kutokana na kuingiliana kwa matumizi hayo ya ardhi. Kwa kawaida ardhi huwa inapangiliwa kutokana na matumizi, kwamba utakuta kuna eneo moja limepangwa matumizi ya makazi ili eneo hilo lisijengwe viwanda, kwa sababu ukishajenga kiwanda kwenye makazi Changamoto, migogoro lazima iwepo. Wananchi wataanza kulalamika kwamba kiwanda kinawapigia kelele, kiwanda kinachafua hali ya hewa, labda kiwanda kinatupa taka kwenye maeneo yao na masuala kadha wa kadha ambayo yanaweza kupelekea migogoro. Hilo ni kundi la tatu katika migogoro ya ardhi, katika yale makundi niliyokutofautishia. Sasa kundi la mwisho ambalo tutaliangalia, hili linatokana na uhamishaji wa umiliki wa ardhi. Hii migogoro inayotokana na uhamishaji au uhamishwaji wa umiliki wa ardhi. Sasa hii ni migogoro ambayo inahusisha au inayotokana na mchakato wa uhamishaji wa ardhi. Kama vile watu kupata fidia isiyofaa au uhamishaji wa watu usio wa hiari au uchukuzi au unyakuzi wa ardhi kwa matumizi ya umma bila kufuata taratibu zinazotakiwa. Sasa kundi hili ili nilielezee kwa urahisi zaidi, nitolee mfano wa masuala yanayoendelea Ngorongoro, ambapo wananchi wa Masai wamehamishwa kutoka Ngorongoro kuelekea Msomera. Sasa huo ni mfano mojawapo ambao ni migogoro ya ardhi inayotokana na watu kuhamishwa au kuondolewa umiliki wao wa ardhi na kuhamishiwa sehemu zingine. Na inafahamika na ni mfano wa wazi kwamba kuna Wamasai ambao kwa sasa wanakataa uamuzi huo, ambao hawataki kuondoka maeneo ya Ngorongoro, lakini pia kuna Wamasai ambao bado wamebaki maeneo ya Ngorongoro mpaka wakati huu, lakini kundi la baadhi ya Wamasai tayari wamehamia Msomera. Kwa hiyo hiyo ni kitu pia inaweza kupelekea migogoro ya ardhi endapo watu wanahamishwa bila ridhaa yao au bila kufuata taratibu zinazotakiwa ikiwemo kuwalipa fidia na masuala mengine. Sasa hapo ni utangulizi na nimekutenganishia kundi ambalo makundi ya migogoro ya ardhi, ambapo tulianza na migogoro ya umiliki, tukaja migogoro inayotokana na mipaka, tukaja migogoro kutokana na matumizi ya ardhi, lakini tukaja na migogoro kutokana na uhamishwaji au uhamishaji wa umiliki wa ardhi. Sasa tunahama, tunaenda katika kipengele kingine ambapo tutaongelea sababu, tukiwa bado katika utangulizi, tutaongelea sababu kuu zinazopelekea migogoro ya ardhi. Sababu kuu ambazo zinapelekea migogoro ya ardhi. Sasa katika sababu kuu zinazopelekea migogoro ya ardhi, sababu kuu kabisa ya kwanza ni ukosefu wa hati miliki. Hii ni moja ya sababu kuu kabisa ya migogoro ya ardhi hapa nchini kwetu Tanzania. Watu wengi hawana hati miliki za ardhi zao, na hii inafanya iwe rahisi kwa wengine kudai umiliki wa ardhi hizo ambazo zinamilikiwa na watu wengine. Ukosefu wa hati miliki sahihi pia unaleta ugumu katika kuthibitisha umiliki wa ardhi mbele ya vyombo vya sheria. Kama tunavyofahamu, nchi yetu asilimia kubwa ya ardhi ni ardhi ambayo haijapimwa na ni ardhi ambayo haina hati kwa asilimia kubwa, yaani haimilikiwi kupitia hati, inamilikiwa kupitia kimila, na kuna baadhi ya watu ambao wana hati za ardhi za kimila, lakini ni kundi dogo sana ambalo lina umiliki wa hati. Wengi wanamiliki tu ardhi kwa kufahamiana au kupitia serikali za mitaa, lakini sio umiliki ule halali ambao unaweza kumlinda mmiliki au Mtanzania anayemiliki kipande fulani cha ardhi katika vyombo vya kisheria. Sasa ukosefu wa hati miliki ni jambo la kwanza linalosababisha migogoro ya ardhi. Mtu anapokuwa na hati yake ni rahisi zaidi kuwa na ulinzi au usalama au kinga, hasa linapokuja swala la mgogoro wa ardhi, hasa kama swala linahusu Nani ni mmiliki wa ardhi. Yule mwenye hati atakuwa na nguvu zaidi ya kurudishiwa eneo lake endapo labda kuna mgogoro. Lakini sababu ya pili inayopelekea migogoro ya ardhi ni urithi na masuala ya kimila. Urithi na masuala ya kimila. Sasa migogoro ya urithi wa ardhi hasa katika jamii zinazofuata mila na zile desturi kali ni sababu nyingine kubwa ambazo zinapelekea hii migogoro ya ardhi. Mara nyingi migogoro inatokea pale ambapo wanandugu wanagombania ardhi iliyoachwa na wazazi au mababu bila maandalizi ya kisheria. Tunafahamu kwamba kuna watu ambao wanapata ardhi kupitia umiliki wa kimila au umiliki wa hati kutokana na urithi, kwamba mtu alifiwa na wazazi au mababu zake, lakini hao mababu au wazazi hawakuwa na hati, hawakuacha nyaraka yoyote ya kuonyesha umiliki wa hizo ardhi, na pia hawakugawanya hiyo ardhi kupitia labda wosia, labda kama waliacha wosia unaoonyesha mgao wa ardhi au mali zao. Kwa hiyo changamoto kubwa inaibuka hapo endapo watu walifariki bila kuwa na maandalizi ya kisheria, kwa maana ya kuacha wosia unaoonyesha mgawanyo wa ardhi. Sasa hivyo inapotokea wamefariki watu hao, kunakuwa kuna ugumu sana katika kugawanya ile ardhi, kwa sababu kila mwanandugu au mwanafamilia atagombania kipande fulani cha ardhi ambacho kinaweza kikawa ni kikubwa au kidogo tofauti na mwingine, hivyo kupelekea migogoro. Lakini sababu nyingine ya migogoro ya ardhi ni ongezeko la idadi ya watu. Ukuaji wa idadi ya watu unaleta shinikizo kubwa kwenye ardhi, hasa katika maeneo ya mijini na vijijini. Hii inasababisha watu kuanza kutafuta ardhi zaidi kwa ajili ya makazi, kilimo au biashara, na hatimaye wanasababisha migogoro ya ardhi kutokana na kuhangaika au niseme au zile jitihada za kustruggle kutafuta ardhi. Lakini sababu nyingine ni mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Serikali ndiyo yenye mamlaka ya juu kabisa ya kubadilisha matumizi ya ardhi. Serikali inaweza ikabadili ardhi iliyotengwa kwa ajili ya kilimo kuwa ardhi ya viwanda. Serikali, ardhi iliyotengwa kwa ajili ya mbuga za wanyama ikarudishwa ikawa ardhi ya umma, watu wakapewa viwanja wakaishi. Lakini pia serikali hiyo hiyo inaweza ikaondoa watu eneo fulani na kuliunganisha kuwa sehemu ya mbuga ya wanyama. Kwa hiyo serikali ina mamlaka ya kubadilisha matumizi ya ardhi, na mamlaka hiyo pia inaweza ikawa sababu ya migogoro ya ardhi, hasa pale ambapo serikali au taasisi za umma zinapokuwa zinahitaji ardhi kwa ajili ya miradi mikubwa kama vile ujenzi wa barabara, viwanda au majengo ya umma. Mabadiliko haya ya matumizi ya ardhi yanaweza kusababisha migogoro, hasa pale ambapo ardhi ya wananchi inachukuliwa au matumizi ya ardhi yao inabadilishwa na wao wanakuwa hawajapewa fidia inayotosheleza matarajio yao. Kwa hiyo hapo ndipo mgogoro wa ardhi unapotokea. Na hapa pia hii sababu tunaweza tukatumia ule mfano wetu wa Ngorongoro ambapo wananchi wa Kimaasai wanahamishwa na wengine wanadai hawakupewa fidia, wengine wanadai hawajajengewa nyumba Msomera. Kwa hiyo huo mkanganyiko pia ni mfano mzuri ambao unaonyesha mabadiliko ya matumizi ya ardhi yanavyoweza kupelekea migogoro. Na katika muktadha huu ina maana serikali ilibadili matumizi ya ardhi ambayo yalikuwa ni makazi ya Wamasai Ngorongoro na kuyageuza kuwa ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Hivyo ikapelekea mgogoro mkubwa kutokana na jamii ya Kimaasai Baadhi yao kukataa kutoondoka katika ardhi yao ya asili. Lakini sababu nyingine inayopelekea migogoro ya ardhi ni rushwa na ufisadi. Katika mchakato wa utoaji wa hati miliki na utatuzi wa migogoro ya ardhi, rushwa na ufisadi vinaweza kuchangia migogoro ya ardhi. Utoaji wa hati miliki kwa njia za kifisadi au upendeleo unaweza kusababisha migogoro kati ya wale waliopewa hati na wale wenye haki halali. Sasa rushwa inapotumika kutafuta hati, wengine wanaweza wakalazimisha kuchukua ardhi za wengine kutokana na nguvu yao ya pesa na kufanya wale wengine ambao hawana pesa kuathirika na kupelekea migogoro mikubwa sana. Lakini sababu ya mwisho ni ukosefu wa uelewa wa sheria za ardhi. Wananchi wengi hawana uelewa wa kutosha kuhusu sheria na taratibu zinazohusiana na umiliki wa ardhi. Hii inasababisha watu kutofuata taratibu za kisheria wanaponunua na kuuza au kurithi ardhi na hivyo kuzalisha migogoro. Hizo ni sababu kuu zinazopelekea migogoro ya ardhi. Sasa labda nikupitishe haraka haraka tuangalie jambo lingine ambalo linahusiana na mada yetu ya leo ambalo ni madhara ya migogoro ya ardhi kwa jamii, kiuchumi na maendeleo ya nchi. Moja kwa moja madhara, tuanze na madhara kwa jamii. Migogoro ya ardhi kwanza inavuruga amani na usalama katika nchi. Migogoro ya ardhi ya mara nyingi husababisha uhasama na mgawanyiko ndani ya jamii, hasa pale ambapo pande zinazohusika katika migogoro zinashindwa kufikia makubaliano. Hii inaweza kuleta hali ya taharuki na hata machafuko ambapo jamii inaweza kugawanyika katika makundi yanayopingana na wakati mwingine kutokea vurugu na vita vya ndani. Kwa sababu tunashuhudia migogoro mingi ya ardhi Tanzania kati ya wakulima mfano na wafugaji. Kwa mfano miaka ya nyuma, miaka kadhaa ya nyuma kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana wa wakulima na wafugaji kule Kiteto ambapo wakulima waliingia katika mapigano makubwa na kupelekea vifo kabisa. Kwa hiyo hilo ndio dhara mojawapo kwa jamii la migogoro ya ardhi, inaweza kupelekea kuvunjika amani na usalama. Lakini kutishia uhusiano wa kijamii.